Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, ni siku nyinginewe tena, kama kawaida tumefika nyumbani kwa kina Mwanabibi kwa ajili tu ya kuja kuwajulia hali, tujue maendeleo yao kwa ujumla na nini ambacho kinawahusu mpaka sasa hivi hapa. Tulivyofika hapa nyumbani mambo yalikuwa ni mazuri, ilikuwa jioni fulani hivi ya jua likiwa limezama limeshuka. Wakati huo tulivyofika hapa tulimkuta baba akiwa amekaa kwenye hapa chini ya mti akiwa anaendelea kuponda hizi mbegu za michikichi kwa ajili ya kutoa zile mbegu ili aweze kufanya biashara. Lakini wakati huo huo tulivyokuwa tumeingia ndani tukamkuta kwenye corridor Mwanabibi akiendelea kupika ugali taratibu, si ndio? Tukiwa tukimuonyesha katika engo tofauti tofauti. Baada ya kuwa akiendelea kupika ugali, wakati unaendelea kuivaiva hapo, akaingia chumbani. Alivyoingia chumbani, na hicho chumba ni chumba chake ndugu yangu, yani jinsi ambavyo unakitazama ndivyo ambavyo yeye analala. Lakini ni binti smart kuwahi kutokea kwenye hii familia. Sijawahi kuja nikamkuta Mwanabibi yuko ovyo. Very smart, yuko vizuri sana wakati wote, anapendeza wakati wote, ananukia kwa sababu hakai ovyo ovyo, sio mchafu, hayupo ovyo, na wakati wote namkuta nyumbani na baba yake. Ni binti smart sana kuwahi kutokea, na nadhani huyu ni binti ambaye anamfaa zaidi baba yake, na ndio maana wakati wote tunawakuta wako wawili. So chumbani kwake ndo hapo ambapo unapatazama sasa hivi hapa. Analala chini, godoro lake kama hivyo unavyoliona, kuna vipisi viwili vya godoro ambavyo viko hapo chini, ndio chumbani kwake, ndio sehemu anapolala. Yaweza kuwa ukitazama utasema ah, mbona hili banda, mbona hili kama vile kufugia kuku au la kufugia mbuzi au mnyama au bata au chochote, lakini kiukweli wewe kwako iko hivyo, lakini kwa huyu hapo ndio chumbani kwake. Hapo ndio sehemu ambapo akishazunguka siku nzima anasema mimi naenda kutulia sasa. Hiyo ndio sehemu ambayo inamfanya awazi afikirie maisha yake zaidi na zaidi. Ndio sehemu ambayo akiwa peke yake anatafakari juu ya maisha yake atakavyokuwa, na ndio sehemu ambaye inampa hasira sana za kumfanya asome kwa bidii sana ili aje yatoke haya maisha. Ndio sehemu ambayo inampa kumbukumbu nyingi sana kurudi nyuma, kumfikiria mama yake, kumfikiria baba yake akiwa hapa na kufikiria maisha yao jinsi yalivyo. Hayo ndio maisha yao halisi. Magodoro yako chini tu, hayana kitu chochote ambacho kimezuia pale chini ili asichafuke, na ndio maana unaona yamepauka kwa kiwango kikubwa sana, lakini yeye yuko smart. Na ili ujue kabisa kwamba haya mazingira hayaendani na Mwanabibi ni kwa sababu kachagua kuwa msafi, kachagua kuwa binti mrembo, kachagua kuwa msomi, kachagua kuwa na maisha ya aina moja tu, kwamba mimi maisha yangu ni elimu, mimi maisha yangu ni babangu, mimi maisha yangu ni kile tunachokipata na maisha yetu yaendelee kama kawaida. Na ndio maana kila tunapokuja tunamkuta. Hii kitu inanifanya nifarijike kuona kwamba wakati mwingine pia maisha haya tunayoishi ya kimaskini yanatupa hasira ya kutamani kufika mbali zaidi, na ndio maana unasikia watoto wa kimaskini wana akili sana za maisha na utafutaji kuliko watoto wa kitajiri. Ni kwa sababu watoto wa kitajiri wanajua zipo tu, lakini sisi watoto wa kimaskini tunakuwa tuna uchungu sana, tunatoka mbali sana, tunapambana sana, tuna historia kubwa sana, tuna matukio mengi sana. Kwa hiyo Mwanabibi anapambana, yuko akiwa nyumbani. So ametoka chumbani kwake baada ya kuchekicheki baadhi ya madaftari yake na kila kitu, akatoka taratibu tukiwa tunamfuata nyuma nyuma, maskini ya Mungu, akiwa smart kama ambavyo nimetoka kumsifia mara kwa mara, akaenda kwenye kamba. Imagine siku hii ya leo ni juma ngapi? Ni Jumapili. Alikuwa amefua nguo zake kwa ajili ya kujiandaa ili kesho aende shule. So amefika, ameangalia nguo zake za shule zimeshakauka. Ehe, nadhani mnaziona hapo, kuna sketi, kuna hizo zinginewe. Alivyohakikisha kwamba zimekauka na ziko vizuri, kazichukua, kaingia nazo chumbani kwake. Na chumbani kwake pia kuna baadhi ya kuna kamba pale ameiweka mlangoni, ukiingia tu anaanika nguo zake ambazo hazijakauka kabisa. Na labda niwakumbushe, msishangae sana kuhusiana na kuona kwamba mbona chumba hichi kina matundu matundu yanaonekana hadi nje. Hayo ndo maisha yao. Chumba kimoja cha kwake cha mabati, chumba cha pili cha baba yake, katikati hapo ambapo ndo kama korido yao ndo jikoni kwao. Hawana shida kutafuta mkaa wala gesi, wanapika na kuni, basi maisha yao yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wanaishi. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha yao ndo yako hivyo na yanaendelea kuwa hivi kila siku, kwa sababu ndo aina ya maisha ambayo wao kama wao wameyachagua. So endelea kuungana na sisi ili tuendelee kukuonyesha kile ambacho kinaendelea. Mwanabibi alirudi jikoni, alivyorudi akaanza kupika chakula chake. Alivyomaliza kupika chakula, basi sasa hivi amechukua chakula chake anakula hapo. Ukitazama vizuri unaona anakula kitu cha ugali, lakini pia kuna dagaa pale. Mwanabibi, mambo?
Poa.
Nikali. Mambo vipi?
Poa.
Mbona kwa ugali kadogo hivi? Au hutaki kunenepa?
Sipendi kula sana.
Eh?
Sipendi kula sana.
Kesho si utaenda shuleni na njaa sana. Au kuna namna fulani dingi baba anafanya ili mradi upate chochote kitu, usio mnyonge shuleni.
Ndio.
Maisha nasemaje?
Poa vizuri.
Umekuwa miezi 6 sijui 5 tujaja. Mimi najua baba bana, mbona yuko na mtu hapa? Kabla sijakuona sura, kuja kugeuka na kuona wewe sasa hii. Ase, umekuwa sana, hongera sana.
Asante.
Wakati wote nakukuta ukiwa smart sana. Tuambie kwa nini umechagua kuwa hivyo? Ni tofauti sana na mabinti wengine hususan hata dada.
Ni kweli. Kwa ukiachana na maisha ambayo ninaishi, najua kwanza maisha tunaishi ni, yani sio mazuri kihivyo, lakini kama sio mazuri unatakiwa ujionyeshe kuwa kama uishi katika, yani hutakiwi kujionyesha kwa watu labda unavyotembea barabarani kama wewe unaishi katika maisha haya. Unatakiwa ujiweke smart, hata mtu akikuona kama anakujua hawezi kudhania kama ndo unaishi maisha haya.
Kwa asilimia ngapi ukikutana na mtu huko mtaani hawezi amini kama unaishi maisha haya ambayo tumekuja kwenu? Yaani kwa asilimia ngapi ukikutana na mtu mtaani ambaye hakujui kwenu, si ndio? Akikutazama hawezi amini kama unaishi maisha haya.
Siwezi nikakadiria asilimia, manake wapo wengi sana. Wengine wanauliza wewe unaitwa nani, unaishi wapi? Kama ukikutana na mama, ukikutana kwa mfano na mtu ambaye anakujua, yani ambaye anakujua lakini hakujui unapoishi. Kama akikwambia labda nataka nikaonane na mzazi wako, anakuja. Akiangalia maisha unayoishi, akiangalia na mimi jinsi nilivyo. Yes, anakuwa haamini.
Sasa hivi unazidi kukua, unazidi kwenda kwenye ukubwa ambao utakutana na changamoto nyingi sana, aidha za vijana na vitu vyote. Hiyo kitu pia inakukuta kwa ukubwa sana,
Ni kujiepusha navyo.
lakini unakutana navyo.
Yes, ndio.
Na kuna baadhi ya mikakati ambayo umeipangilia kabla hata ya watu kuanza kukusumbua, labda kwamba mimi nikifikia umri fulani ninatakiwa niwe na misimamo hii na hii.
Ndio.
Kwa mfano,
Kama hivi nilivyo, kwa sasa hivi nilivyo. Watu kama ni mtu akinisimamisha labda, unajua watu kama wavulana wanasema yani kama vinakupenda sijui nini. Unaambia tu kama unaambia tu mimi kama beta nisema.
sema tuko na
Yani unawapotezea yani. Unawapotezea na unaondoka zako, unaachana nao, unaendelea na masomo.
kuna siku inaweza katokea mimi nikaja nikakuta mwanabibi kavaa dera.
Kwanza sina dera.
Okay. Kwa nini? Na ni mtoto wa Dar es Salaam, amekulia Dar es Salaam. Why unakosa kidera fulani ambacho ukiwa nyumbani unaweza kuwa umevaa kwa ajili ya kuwa comfortable, uendelee kufanya mambo yako ukizingatia na jua kali sana mjini.
Sina tu dera yani. Sio kwamba sipendi kuvaa.
Hauna kwa sababu gani? Hauna kwa sababu haujanunua, hauna kwa sababu umeona hauna uwezo wa kununua, hauna kwa sababu hauna hobi ya kuvaa.
Sina kwa sababu sina uwezo wa kununua.
Lakini una wish kuwa naye.
Yes, ndio.
Kweli. Lakini kuna time pia ukiona mtu amepita na nini unatamani na yeye akiwa amevaa labda.
Ndio.
Sawa, tujue sasa kwenye upande wa elimu yako. Sasa hivi uko form ngapi?
Form 1.
Ah, ndio uko form 1.
Ndio.
Yaani unajua muda umepita miezi kadhaa sijaja, naona kama sijaja mwaka unajua. Tuambie kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukiwa hatujaja hapa, maendeleo yako kwa ujumla yakoje kielimu?
Maendeleo yangu yapo vizuri, elimu. Lakini kama walimu kuna vitu wanasema labda michango, kununua labda vitabu. Na kwa yani nikija kumwambia baba anasema mpaka nikipata.
Baba akashapiga na zile nilimpa.
Be?
Baba akashapiga na zile ila nilimpa. Kashazimaliza.
Ndio.
Lakini ni siku nyingi sana zilikuwa zina haki ya kuishi. Okay. Kwa sasa hivi ambazo changamoto kubwa ni zipi sana sana kwa upande wako hususan kwenye upande wa shule?
Shule ni shuleni kwa walimu wanasema manake kuna vitabu vinaita, yani unatakiwa ununue vitabu ili hata ukiwa nyumbani unajisomea. Kwa hiyo walimu walikuwa wanasema wanauza vitabu, kuna vitabu ambavyo vinahitajika, ndio na inakosekana, yani inakosa kununua.
Vitu vidogo vidogo vya shule, si ndio?
Ndio.
Lakini masuala ya shilingi 1000 2000 baba huwaga anakusupport anakupa.
Ya nauli ananipa, naenda shule narudi.
Shule kwani bado unasomea wapi? Ushahamishwa pale ambapo alikuwa ameenda ama labda uko pale pale?
Nimeshahamishwa, nipo hapo Kinyerezi.
Kumbe sasa hivi ni hapa eh? Na unatambulika pale shuleni.
Ndio.
Sawa, tuambie sasa maendeleo yako kwa ujumla toka umeanza form 1 mpaka sasa hivi kwenye masomo sasa nazungumzia. Kuna changamoto yoyote kwamba unaona vitu kama vielewi ama uko vizuri?
Kuna masomo nipo vizuri, kuna masomo najitahidi, na kuna masomo nipo chini kidogo, lakini nitajitahidi niwe juu.
Kwa mfano, tuambie yale ambayo uko vizuri unaojitahidi na ambayo uko chini kidogo.
Kwa mfano English. English mimi naona nipo juu. Ndio. Maths sipo chini, kusema chini hapana, nipo yani level ya kati, yani kawaida. Physics na chemistry ndio yani natakiwa nijitahidi niwe juu. Ndio.
Physics, chemistry ndo zinakupasua kichwa.
Ndio.
Unapambana sana lakini kuzisoma.
Ndio.
Na mara ya mwisho usema ndoto yako kubwa ulikuwa una wish kuwa nani kupitia elimu yako?
Daktari.
Una plan kuwa daktari eh?
Ndio.
Na utahakikisha lazima ufikie.
Ndio, nahakikisha.
Kesho ni Jumatatu, ni siku ambayo maalum kabisa ya kwa ajili ya kwenda shuleni, sivyo?
Ndio.
Na ulikuwa umeplan kabisa, ushaweka mazingira yako yote vizuri kabisa.
Ndio.
Muda gani unajisomea na unajisomeaje hali ya kuwa pakiwa pako vile, yani chumba chako kipo giza, mwanga ambao unaingia ni mwanga wa tuseme wa mwezi, huu mwezi juu, moon, si ndio? Unaingia unapita kwenye matundu ya bati hilo ambalo limezungushwa kwenye chumba chako, unalala. Uwaga unapataje nafasi ya kujisomea hasa kwa wakati wa usiku? Ama usiku umetoa ratiba ya kutokusoma kutokana na mazingira?
Hapana. Huwa najisomea kama shuleni nikipewa kazi, nikirudi nakuwa na kazi za kufanya nini, nifue, nioshe vyombo. Kwa hiyo ikifika usiku huwa nachukua madaftari yangu, naenda kwa jirani, nasoma, nafanya kazi nilizopewa, nikimaliza narudi.
Na kwa kawaida jirani anawapaga nafasi ya kujisomea hadi saa ngapi? Inakuwa ni wewe tu au na watoto wake?
Wapo watoto wake ambao wengine, mwingine yupo form 3, mwingine yupo form 4.
Inakuwa ni rahisi tu kwamba unajua okay, ni hapo hiyo nyumba.
Ndio.
Kwa hapo dakika moja tu unafika unajisomea, hata kama ukirudi saa 4 wherever, ukirudi hapo unapumzika asubuhi.
Ndio.
Hali ikoje hasa kwa kipindi hichi ambacho upepo mwingi, sometimes mvua zinanyesha na kila kitu, hususan ukiwa chumbani kwako?
Mimi naona kawaida tu, yani mvua sasa hivi hazinyeshi sana kama kipindi kilichopita. Lakini upepo upo.
Wakati unaandaa chakula, baba tulimkuta anaendelea na shughuli zake. Hivi ishatokea hata siku moja, kwa sababu kila nikija na wakuta mpo mmetulia kimya. Kwa mfano hata sasa hivi tukizima hata hapa ghafla panakuwa giza. Hakuna alama ya mwanga hata sehemu hiyo ambayo itakopo hapa kwenye mazingira yenu. Uwaga mnapataga muda mnapiga story kama baba na mtoto wake hapa na pale mnacheka?
Upo muda kama tukiwa tunakula, tunaongea tu kama tukiwa labda, manake dada zetu hawapo hapo hapo. Mwingine yupo ameenda, yani dada alikuwa hapa lakini ameenda kwa dada mwingine, yani kumsalimia, alikuwa anaumwa.
Dada yako kabisa. Kwani wewe dada zako na wangapi wa kuzaliwa nao tumbo moja?
Ni mmoja wa kuzaliwa naye tumbo moja.
Ambaye ndio yule hiyo siku zile.
Ndiyo.
Ambaye tayari kashaolewa. Yuko wapi sasa hivi?
Yupo ametoka ameenda kumsalimia dada ambaye ndo alikuwa anaumwa.
Anarudi leo leo.
Hapana, hajatoka leo, ametoka toka Ijumaa.
Okay, siku ya tatu leo.
Ndiyo.
Lakini anaishi hapa hapa.
Hapa anaishi kwa mume wake.
Huko anakujaga tu kwa ajili.
Kusalimia kama hivyo, akiwa ameondoka anakuja kuaga kwamba anaenda sehemu fulani kumsalimia, basi akirudi Anaweza akaja huku akahakikisha kuwa nimerudi, anarudi kwa mume wake.
Sawa, isha kutokea hata siku moja tukakukuta na wewe unagonga gonga hizo korosho nini nini zinaitwaje, michikichi hizo. Unamsaidiaga baba?
Nikiwa sina kazi na sina pa kwenda kokote, nakaa nakuwa namsaidia kubonda.
Kila tunapokujaga tunakuta anapiga hizi mishi. Inaonekana ana mzigo wa kutosha sana.
Ulikuwepo lakini aliuza, sasa hivi ndo anaanza tena.
Baba ashaye kuja hata siku moja akakwambia, "Da, leo nimepata shilingi kadhaa, hii hebu itunze, alafu utakuwa unanipa kidogo kidogo tu unafanyia matumizi."
Ndio, au kama asiponipa huwa anaweka kwenye simu.
Okay.
Kuna kipindi akipata ananipa, namshikia, au anaweka kwenye simu.
Kwa asilimia kubwa unajua bajeti za nyumbani hapa, kwa sababu unajua hata baba saizi anayo hela, saizi hana.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Mara ya mwisho kwa kumbukumbu zako kama binti, huku unaendelea kula kama hautojali ili usisubirie kitapoa au fresh tu. Sawa, kwa kumbukumbu zako kama binti, mara ya mwisho baba kukwambia amepata hela kubwa ilikuwa shilingi ngapi? Ambayo wewe ndio unaona kubwa kuliko zote toka umeanza kusikia baba ana hela.
Mara mwisho kupata hela kubwa ni siku ambayo ulimpa uniform na ya matumizi ya nyumbani. Basi.
Tofauti na hapo hela zake za kawaida anapataga shilingi ngapi?
Kama hivi akibonda chikichi zake, akiwaita wale ambao wananunua akija, wanapima ndoo kubwa kama hivyo ni 12,000. Akipata ndoo mbili hapo ana 24,000. Basi.
Hiyo 24 yani mpaka kupata ndoo mbili hizo kubwa za hizo mbegu hizo zinamchukua siku ngapi kukusanya mpaka akamenya akazijaza zikafikia?
Hata mwezi.
Mwezi mzima.
Ndio.
Anakuwa anatafuta 24,000.
Ndio.
Kuna siku ishatokea baba akwambia leo niko ovyo, sijui tunafanyaje, unaweza ukaenda kwa jirani labda ukala huko alafu mimi nitasikilizia.
Anasemaga hivyo lakini mimi siwezi nikati, yani siwezi kutoka hapa kwenda kwa jirani eti naomba chakula, ni kitu ambacho sisi tunaweza tukavumilia wote tukalala mpaka asubuhi tukajua tunafanyaje. Kama shule naweza nikatoka nikaenda shule.
Okay. Kwa hiyo hiyo inatokeaga hata kwa siku ngapi mfululizo kwamba bana baba hana hela, ni kula ni ya kuungaunga, mnakula tu mara moja kwa siku inapita. Mnaweza mkapita siku nzima hamjakula inapita.
Ndio, zipo hizo siku ambazo unaweza ukakaa asubuhi mpaka jioni, manake tunaweza tukaa tujala, lakini baba anatoka anaenda darajani huko. Kama kakaangu mimi anaendesha bodaboda, anapaki hapo darajani.
Kaka yako kuzaliwa naye kabisa
Hapana, ni kwa mama, upande wa mama.
ambao mmechangia mama. Ni kaka yako tayari kuzaliwa naye, si ndio upande wa mama?
Ndio.
Mama ndo kwenyewe.
Ndio. Anatoka anaenda darajani, anamwangalia pale kaka, kama akimuona anampa chochote kitu labda. Manake unga upo ndani. Ananunua mboga kama samaki hivi, mboga za majani, nakuja napika tunakula. Lakini napo ipo siku ambazo tunakosa muda wote asubuhi mpaka usiku na tunalala. Ndio.
Ukikaa chumbani kwako huwaga unafikiria vitu gani sana sana? Ile sasa umebakia peke yako chumbani, baba kashaingia kwake na uko kwako sasa. Ule usiku unakuwa unafikiria vitu gani sana sana ambavyo vinajirudiaga mara kwa mara?
Huwa nakumbuka maisha ya nyuma ambayo tukiwa labda kama tulivyokuwaga zamani, kama nipo na dada, tupo na mama, tunakaa hapo tunapiga story hivyo yani.
Kwa mfano kama saizi hapa, sasa hivi ni saa 1 usiku. Kwa mfano kama mama angekuwa yuko hai, kitu gani ambacho unahisi angekuwa anakifanya na angekuwa amekaa sehemu gani kwenye ile eneo?
Angekuwa amekaa usiku, huwa anapenda kukaa nje. Tunakaa hapo tunatandika mkeka tunakaa. Ikifika mida ya saa 3, saa 2:30 ndo anasema nipelekeni ndani, nampeleka naenda kulala.
Kipindi hicho sana umwa eh?
Ndio.
Umesema alifariki mwaka gani?
21.
2021.
21.
Kwa sababu gani ilikuwa tatizo?
Alikuwa tu anaumwa, yani alikuwa anabanwa na mbavu.
Ukiachana na ugonjwa wake wa kuparalyze. Na pia alikuwa yani akinywa maji yani anakuwa hayapiti yani mpaka anakunywa kidogo kidogo, na usiku na kasiku anabanwa na mbavu.
Ushawahi kwenda hospitalini, hospitali kubwa hususan Muhimbili labda kuchekiwa?
Hapana.
Ushaenda kwenda hospitali gani sasa?
Kama hivi akizidiwa sana unampeleka hapa Mnazi Mmoja, wanampelekaga Mnazi Mmoja, wakawa wanampa vidonge, anakuja anakunywa, ndo akawa anakunywa. Yani hivyo vidonge anasema ukiacha kunywa hata siku moja unaweza ukapoteza maisha.
Ndio alikuwa amwambia.
Ndio.
Na sababu ya kufariki ilikuwa ni kuacha kunywa ama?
Hapana, alikuwa anakunywa. Ila kuna siku usiku alikuwa, manake unatakiwa ule ushibe ndo unywe hivyo vidonge. Ndio. Siku manake hata kama hivi tuna ambapo anasema ule ushibe. Unaweza kama tumepata kidogo, anatakiwa ale ashibe sana. Kama tumepata kidogo tunampa anakula, anameza vidonge. Kama hamna tunaenda, baba anatoka anaenda anatafuta chochote kitu, anamletea anakula, anameza vidonge.
Maisha yalikuwa hivi.
Ndio.
Alikuwa ni mtu aina gani mama yako? Hasa mkiwa mmekaa hapa. Unasema mara nyingi mlikuwa mnakaa naye hapa, mnapiga naye stories za hapa na pale, ikifika usiku usiku mnamuingiza ndani aenda kulala. Kipindi cha uhai wake alikuwa ni mtu aina gani? Tusimulie tabia vyake vile ambavyo vimebakia kama kumbukumbu ndani yako.
Alikuwa ni mtu ambaye ni, yani alikuwa ni mcheshi. Yani alikuwa hapendi kukaa hivi eti asiongee chochote, yani alikuwa anapenda anacheka, yani hivyo anaongea, yani mnacheka, mnafurahi.
Maneno yake yapi ambayo unayakumbuka sana sana? Yaigize kama ambavyo alikuwa anaongea, sorry. Maneno yake yapi ambayo unayakumbuka sana sana?
Yani alikuwa yani
Pole, najua nakuumiza, mimi na wewe wote tumefiwa na mama. Na miongoni mwa vitu ambavyo mimi nimeshindwa kuvivumilia ni kumkosa mama. Sionage uthamani ya haya maisha, na nimekuwa nikiongea mara nyingi sana kwenye hii television yetu kwamba hakuna siku mimi nitakuwa na furaha ya kudumu ya moja kwa moja mpaka siku nitakapomwona mamangu tena. Kwa kuwa hataonekana, naaminigi haya ndio yatakuwa maisha yangu mpaka siku ya mwisho. Kwa sababu kufiwa na mama ni jeraha zito zaidi kuwahi kutokea kuliko chochote kwenye maisha yetu. Yaani mtu nakubali ukose kila kitu lakini mama awepo. Ingawa mlikuwa mnaishi naye katika maisha ya kimaskini, maisha ya kumbeba, maisha ya maradhi na nini, lakini uwepo wake bado una thamani sana kwenye maisha yenu. Ndivyo ambavyo ipo. So kila mtu ameumizwa kwa nafasi yake. Mimi niko sehemu ya kuomboleza kufiwa na mamangu kama ambavyo wewe pia unamwombeaga mamako kila siku. Unanielewa eh? Kwa unajua ni kitu ambacho kinakuuma, utanisamee, lakini sisi ambaye tumekosa wazazi tunajua. Najua jinsi ambavyo najisikia, sawa eh? Najua jinsi ambavyo napitia. Mimi nikikaa hapa wakati nakuuliza swali hili, ninakuwa na mimi najua kitu ambacho mama yangu alikuwa anapenda kukiongea sana, na kila wakati nakisikia hadi naota. Naota kabisa namuona mamangu ananiita au anasema hivi au Zahiri vile na vile. Mimi mamangu alikuwa na tabia kuniambia, kwa sababu nilikuwa ni mtoto ambaye napenda sana kukaa nyumbani. Yaani ilikuwa paka nafukuzwa, wewe Zahiri vipi, mbona unapenda kukaa nyumbani? Hebu ondoka katembee tembee huko. Ukaongeongea na vijana wenzako, si ndio? Lakini mimi nilikuwa ni mtu wa kukaa sana nyumbani, nafikiria sana mambo yangu na nini. Nilikuwa ni kama nimejitenga hivi, yani sio mtu wa kujichanganya changanya sana. So nilikuwa ni mtu wa kukaa najifungia ndani au natulia ndani na feelings za mbali sana, nawaza, namtazama mamangu, kwa sababu sisi wenyewe tumetoka kwenye maisha ya kimaskini. Mimi na nyinyi hatujapishana kitu eti. Utofauti tu si nyumba yetu ilikuwa ni ya matofali ya kuchoma, nyinyi ya kwenu ni ya bati. Alafu tofauti mwingineo, sisi tulikuwa tunakaa kwetu, nyinyi hamkai kwenu, si ndio? Huo tu ndio tofauti, lakini maisha yote mnaoishi ndivyo ambavyo sisi tuliishi. Hakuna cha tofauti humo ndani kwenu, na sisi tuliishi hayo hayo. Kwa hiyo mpaka nakuja mimi hapa, maana yake najua jinsi unavyopitia, kwa sababu sisi wenyewe tumeishi hivyo, sawa eh? Kwa hiyo tunakumbuka vitu vingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo mimi naweza nikakusimulia hapa ni kwamba kuna ile hali Zahiri, mama yangu alikuwa ananiita hivyo, Zahiri, yeah, nikimuitikia naambia, msikia, nenda kaniletee dawa ya nywele. Ananiambia kabisa dawa zile za kupaka kwa ajili ya kufanya nywele, dawa ya nywele unaifahamu eh?
ndio.
Zile ambazo nywele zinakuwa laini.
Ndio.
Yeah, mamangu alikuwa anapenda kufuga sana nywele za kuja hadi mabegani. Kwa hiyo alikuwa ananiambia, "Nenda kachukulie duka fulani," ananitajia hadi na duka, kaniletee kanichukulie dawa za nywele, hakikisha nyuma kwenye kopo ukute kuna jina hili na hili na hili ndio uchukue. So hizo ni moment ambazo nazikumbuka sana, lakini nikiwa niko nyumbani naambia baba kichwa kinawasha, njoo nikune hapa na nitolee mba, unajua unachukua unaanza kupasua nywele taratibu hivyo, au labda kama anapika, labda lese anafanya anapika matembere, unajua ananiambia Zaidi, chukua, sababu tulikuwa tuna kama bustani kwa nje pale. Ananiambia twende tukachume matembere tuje tutengeneze tupike. Kwa hiyo vitu kama hivyo nilikuwa namsaidia. Sisi tumeanza kujifunza kupika tukiwa wadogo kwa sababu wa kiume ni wengi zaidi kuliko wa kike. Ushanielewa, watoto watano wote wa kiume mwanzoni, wa mwisho wa kike, unaona, na mwingineo wa kike. Kwa hiyo sisi wote wakubwa tulikuwa tunashikilia nafasi kuplay party zote, huyu zamu yake kupika, huyu kuosha vyombo, kufua nguo za baba, huyu kwenda kuchota maji, hivyo tulikuwa tunapangiana. Kwa hiyo kuna moment nyingi sana, au labda kuna mtu amemkwaza, Zaidi njoo, kuna mpumbavu mmoja hapa ananifanyia hichi na hichi, njoo. Alikuwa ananiamini sana, so mimi naweza nikatoka barabarani huko niko spidi na kodi bodaboda naenda nyumbani kwenda kuangalia nani anamzingua mamangu. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo huwaga na vimisi sana kwamba kama huku alipo na kama kuna watu, labda kuna watu wengine ambao sio watu wema wanamsumbua, anamuita nani? Kwa hiyo ni imagine tu, hata vitu vingine havina uhalisia, lakini najaribu kuimagine tu, si ndio? Kwa hiyo kila mtu kaguswa kwa nafasi yake, na ni vitu ambavyo hatumalizagi wiki sisi machozi yasitutoke kutokana na hizo moment na nini, na hatunaga furaha kabisa kwenye maisha yetu. Kwa upande wako wewe, baadhi ya vitu ambavyo unavikumbuka ambavyo mama alikuwa anaongea, najua picha yake unayo kichwani kwako, ni vitu gani viwili vitatu?
Kama hivi tukiwa tunaenda kununua mboga. Nasema labda leo tuna 1000 tunaenda kununua mboga. Tukaja kuna wale dagaa uchambua vichwa.
Yeah.
Kawaleta. Yani leo tunakula misumari, yani anapenda kuita misumari. Mwambia ndio. Kuna siku tena ameshamaliza kula. Mama, nenda kaniletee dawa yangu kwenye pochi. Nenda namchukulia, namletea, namfungulia, anakunywa. Akimaliza anakwambia labda kama akiwa na haja, namtoa nampeleka. Ndio.
Vitu vya furaha zaidi ambavyo unavikumbuka pia ni vipi? Utani wake wa hapa na pale,
Vitu vya furaha ambavyo nilikuwa narudi shule, anakuja. Kama hivi nikirudi labda nina njaa, yani anakuja ananiambia, yani leo, yani tumemaliza kula sasa hivi hamna chakula. Yani ananitania. Akija ananiambia hebu nenda kule, nenda kwenye hotpot pale kachukue chakula. Kwa hiyo nakuwa nafurahi.
vitu ambavyo unamisi sana kwa mama.
Ndio.
Unapataga hasira sana ukiwa chumbani kwako eh?
Ndio, yani kama nikiwa namkumbuka.
Ishapita siku hata moja usimkumbuke?
Hapana.
Na sana sana unamkumbuka kwa sababu gani? Kinatokea kitu gani mpaka kinakufanya umkumbuke mama?
Basi tu nikikumbuka ni kama hivi kuna vitu ambavyo nikivikumbuka au nikiviona nakumbuka.
Unamkumbuka mama. Sawa. Ili tuseme halitopita, tusidanganyane kusema kwamba yatapita. Hii haipiti. Hii ni milele. Sawa eh?
Ndio.
Asije akakudanganya mtu akakwambia kwamba bwana vumilia yatapita tu. Swala la kufiwa na mama huwa halipiti.
Ndio.
Yaani litaenda mpaka litaenda na litaenda tena. Yaani mpaka siku unaingia kaburini. Yaani halitopita.
Ndio.
Yaani ili lipite upoteze kumbukumbu. Usijitambue ni nani, kwa nini uko pale. Lakini kama utakuwa mzima kabisa kwa akili yako timamu hii uliokuwa nayo, yaani mimi nakwambia mwana bibi, hili halipiti.
Ndio, haiwezi kupita.
Bora vipi mtu akikuita mwana akaishia hapo katikati au mwana bibi lote?
Mimi napenda mtu aniite mwana au vyovyote yani.
Wewe bora zaidi lipi?
Mi wengi wananiita mwana, hawamalizii.
So na mimi inabidi ni change sasa. Mimi nimeshazoea kuita jina lako lote.
Sawa na
Inabidi ni change.
hata hivyo navyo sawa, ni jinsi ulivyozoea.
Okay. Kitu cha ugali, angalia mdudu asituharibulie pozi. Kitu cha ugali na dagaa.
Ndio.
Mara ya mwisho ulikula lini dagaa hizi?
Yani haipiti wiki, yani inaweza kaa wiki moja tukala hata mara tatu au mara nne. Nao tunaunga siku, tunawaunga na nyanya, au siku nyingine napo tunakula hivyo hivyo na dagaa.
Sawa.
Ingia basi.
Hii mboga bwana ibarikiwe sana, ni mboga ambayo inatusitiri sana sisi watu wa maisha ya chini. Yaani mtaani huko, yani hii kitu inauzika sana na watu wanakula sana hususan Uswahilini. Kwa hiyo ni mboga fulani nzuri sana, alafu hauwezi kuichoka hata kila Jumatatu hadi Ijumaa.
Ndio.
Au inatokea unaichoka.
Hapana. Manake unaweza ukala na ugali, unaweza ukala na ubwabwa, chakula chochote unaweza ukala.
Unapigia chochote tu. Sawa, bwana mimi nakutoa teni kama sehemu yangu sina kitu leo nimefulia. Sawa? Ili hapana, nilisema nikishafika kwa sababu nilikuwa najua leo ni Jumapili nitamtoa mwana akafanyie mambo yake shuleni au vipi?
Ndio, asante.
Yeah, at least hata inaweza kukusogeza siku mbili tatu.
Hata wiki ni.
Inapasua wiki.
Ndio.
Hebu tupigie mahesabu. Kwa siku shilingi ngapi?
Wiki kwa siku mimi naweza hata nikaenda shuleni na 1000. Manake kuna yale masomo ya jioni 250 unatoa. Ukitoa na nauli. Mimi shuleni huwa sipendi kula yani.
Kwa shuka la Kimasai kidogo litakupa nguvu kwa wiki nzima.
Ndio. Ndio.
Sawa, mimi nimekuja kwa mfumo mpya, nimekuja kwa ajili ya kuja kujua taarifa ya eneo, unajua ili tukishafanikiwa kujua maendeleo ya eneo na kama Faza amepata, ili nianze kuongea na ndugu zetu, tuanze kufanya mchango wa haraka zaidi tuweze kunyanyua hiyo nyumba ya baba. Hivi kwa taarifa za haraka haraka, wewe umesikia kama amepewa ama bado?
Leo alikuja yule ambaye amejenga hiyo nyumba hapo. Amekuja, amesema hivi wote wamesema ujenge manake bado hawajapata hati. Yani wote aliwaambia ndugu zake. Aliwaambia wote akasema hivi anaruhusiwa kujenga, hati zikitoka tunampa.
Sasa kwani hati zinatoka wapi? Kinachofanyika hapo ni kitu kimoja mwana, si ndio? Wanaita serikali za mtaa, sawa? Kama ni mwenyekiti, mjumbe wa ile eneo, akishakuja hapa wale watu wanasema kwamba hii eneo tunamgaia huyo mzee, kwa hiyo tunaomba umwandikie hati miliki ile. Hey, inaandikwa, sio hati ya kutoka serikalini wizara huko, hiyo hata tuhitaji sisi. Sisi tunahitaji ya serikali za mtaa kwamba anatambulika kwamba amepewa eneo. Baada ya hapo sisi tukishajua tayari ile kwake, basi tunaongea na ndugu zetu. Inaweza kuwa hata leo ingekuwa hampo hapa kwenye nyumba, mngekuwa hata mshenga kwenye nyumba ya matofali na maisha mengine yanaendelea. Hicho ndio ambacho tunakitazamia zaidi. Kwa hiyo plani ni kwamba wale yaweza kuwa wamemruhusu, lakini sisi hatutaki kumruhusu kwa mdomo, tunataka kwa maandishi, na watakayehusika kusimamia hili swala la kumruhusu ni watu wa serikalini, mwenyekiti pamoja na mjumbe wake wa shina hili. Anakuja, tunapima eneo walilompa, basi anaambia bwana, katika eneo letu lote hili huyu mzee tumempa hichi kipande, kinakuwa cha kwake milele. Kwani mtu unatanuka huko?
Hapana.
Pale naona kama kuna lishimo likubwa pale.
Lakini ukinyesha mvua huwa unatanua mto, yani unakuwa mkubwa hadi huko.
Maji yanapanda hadi huko.
Hayapandi hadi huko, yani anakuwa juu yani.
Hivi ukiachana na hii njia hapa kuvuka huu mto, kuna sehemu nyingine unapitiaga hasa maji yakiwa yamejaa?
Unazunguka kule yani kama tukiwa tunaenda shule au siku ambayo hamna shule unaenda labda gengeni. Unazunguka kule kidarajani.
Sawa, wewe endelea kupiga msosi. Mimi ngoja nizungumze na father, tutazidi kuonana, sawa? Sawa, mtazamaji, naomba sasa tuendelee kuwapambania hii familia. Naweka namba hapo chini. Chochote mtakachotupatia sisi tutakileta hapa na kuhakikisha masuala yote yanakuwa vizuri. Mimi kila siku nakujaga hapa, nikishakuja hapa na uhakika kabisa kwamba hawa lazima niwakute, na kila siku namkuta mwana. Kwa hiyo sasa tunaomba turudi sasa kwa nguvu kubwa, tuhakikishe tunawapambania hawa na kila kitu kikae sawa. Na kesho mimi nakuja hapa kuja kufuatilia au kuongea na wale wahusika, ili ikiwezekana wamuite mjumbe pamoja na mwenyekiti, alafu wachoree eneo kama ni 20 kwa 20, 30 kwa 30, tuangalie. Tukishaona hilo eneo basi mimi nilipime nijue hapa nahitaji matofali mangapi, cement size gani na kila kitu, tuwanyanyulie nyumba hapa fast. Ndani ya wiki moja tu iwe tayari wameshapata. Waambie chochote mwana, waambie.
Mimi nasema tu asante na naamini tutatoka. Yani ndio.
Sawa mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Chukua namba iko katikati hapo. Ehe, tucheki, tuko WhatsApp pia tunapatikana. Kama una chochote cha kuchanga kwa ajili ya hii familia, changisha, mambo mengine yaendelee. Nadhani umeona nyumba yao jinsi ilivyo. Ni nyumba ambayo ni mabati matupu, na mara ya mwisho tuli stop kuendelea kufanya mchakato wa nyumba kwa sababu tulikuwa bado hatujapata eneo. So kilichokuwa kinafanyika sasa, hela ambayo tunaipata tunampatia mzee, wanaendelea kufanyia matumizi yao, na ndio maana ulimsikia Mwanabibi pia alisema kwamba pesa kubwa kwa kutokea ambayo alimuonea baba yake anaye ni ile ambayo sisi tulimpatia. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kila ambapo tunapata chochote kitu tunamgea mzee na masuala mengine yanaendelea vizuri kama kawaida. So tutaanza muda sio mrefu hapa kuanzia kesho na kuja kufuatilia mwanzo mwisho mwenyewe ili nihakikishe kama eneo wamepewa na wanaruhusiwa kujenga na kuna uwezekano wa kuandikiwa hati miliki ile ya serikali za mtaa, kama kuwatambua kwamba ni wamiliki halali, basi sisi tufanye jambo letu hapa. Plani yetu sisi ni vyumba viwili na sebule, chumba kimoja cha watoto wa kike, mzee kashamaliza kuzaa au vipi?
Ndio.
Chumba kimoja ni wewe pamoja na dada yako, si ndio? Alafu chumba cha pili cha mzee, si ndio?
Ndio.
Alafu tunaweka na sebule yetu pale, si ndio?
Ndio.
Maisha yanaendelea, sina kwa vizuri. Yes, tufanye hivyo ndugu zangu, tuhakikishe tunachangia chochote kitu, tunaweka namba hapo katikati, changia uwezavyo, toa chochote ulichokuwa nacho kwa ajili ya hii familia na mambo yote yakae vizuri. Mwana, jina lako lazima nite mwana bibi ndio la kwa zuri.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.